Wamesema utagharimu bilioni 31. Uwanja wa watu 12,000 tunaambiwa matengenezo yake bilioni 52. Mpo? Hawa tunapaswa kuwavumilia sisi hawa? Wanapaswa kuachiwa kututawala sisi hawa? Ndio niliposema hawa wamekuja kuigeuza Zanzibar mlango wa duka kufanyia biashara zao. Yaani uwanja wa watu 12,000 takriban mara mbili ya gharama za kutumika katika uwanja wa Benjamin Mkapa wa watu 60,000. Hivi ndivyo fedha za Wazanzibari zinavyofisidiwa. Na moja nilikuwa sijawahi kulisema, nalisema hapa. Manake hawa nafikiri wakitutajia maneno ya kitaalamu na kutuvungavunga watu watalala wakubalie. Hodari wa kutuambia miradi hii inatekelezwa kupitia kitu kinaitwa ECP plus finance, kwamba yule anayekuja kufanya ile kazi anagharimia yeye, halafu baadaye atajilipa kwa uendeshaji wa ile shughuli. Sisi tunajua miradi hiyo inayoitwa, na leo naiacha kwa sababu ya muda, kuna siku maalum kuhusu miradi hii ya barabara inafukuliwa Alisoma Bimani hapa. Lakini tunaambiwa ECP plus finance kwamba wanagharimia wenyewe, ni mkopo. Lakini taarifa rasmi zinaonesha fedha sio kwa miradi hiyo tu na mingine zinatoka hazina ya Zanzibar. Wanapewa hao wanaoitwa wawekezaji na hao wengine wanapewa kazi, wanatumia fedha kujitengenezea wao faida. Fedha zenu Wazanzibari zinatumika kutengenezea wengine faida, mbali hayo mabilioni yanayotafunwa. Kwa hivyo ndugu zangu, nachowaambia, hawa hawana stara, lakini hizi bakora zinawaingia. Msiwaone hivi. Na mimi mmoja aliniambia, we Jussa hukomi, wewe tulivyokufanya 2020. Nikaambia mimi nimeisabilia roho yangu, achilia mbali kuvunja mifupa, hata mkinitoa roho, damu yangu itarutubisha mapambano ya ukombozi katika visiwa hivi. Kwa hivyo wala sihangaike kutumatuma watu, tutaendelea kuwatetea na kuwasemea Wazanzibar. Sasa kimetokezea nini? Nimesema bakora hizi zinawaingia. Kama nilivyowaambia, hakujatangazwa tena, hakujatangazwa chochote. Lakini hivi karibuni katika kila taasisi chini ya sheria ya manunuzi ya umma ambayo aliipitisha wakati wa urais wa Dr. Amani Karume kusimamia masuala ya matumizi ya pesa za umma, kuna kitu kinaitwa Project Procurement Management Unit, PMU. Procurement Management Unit. Baada ya kuripua ile amani na kutambua kwamba hawana stara, wameitwa, wametakiwa waghushi nyaraka kwamba kulifanyika evaluation, kulifanyika tathmini ili kuhalalisha kumpa huyu Orkun. Na ndugu zangu, tafuteni, Orkun ni kampuni ya Kituruki. Kuna connection ya nani? Kuna kiunganisho gani katika hili akawa kila kazi ya nchi hii anapewa Orkun? Tafuteni. Sasa letu sisi moja, na sikulisema siku zote, leo nalisema Chwaka. Letu sisi moja, tunawaambia hawa wawekezaji, mpo? Tunawaambia hawa sio wahili, tuna haya niliyosema hapa na mengine yote niliyosema na tutaendelea kuyasema. Tunawaambia wawekezaji, tunawaambia hizi taasisi ambazo zinatumika kuhalalisha mambo haya yaliyofanywa kinyume na sheria, na tunawaambia hao wanaosimamia mambo haya, Wasifikiri wako salama. Siku serikali ya umma iliyochaguliwa na nchi ikiingia, yote ajwar na nyote mtakwenda mahakamani. Hatuwezi kukubali mabilioni ya fedha za wananchi maskini wa Zanzibar zikafisidiwa halafu mtu akaondoka tu, haiwezekani. Kwa hivyo mnaoingia mikataba wawekezaji, mjue mmebakisha miaka miwili tu. Serikali ambayo itachaguliwa na wananchi na itaongozwa mara hii tukijaliwa inshallah, itapitia upya mikataba yote, na kila palipofanyika ghalat tuna cancel, tunaanza upya, na nyinyi mtabeba gharama za fidia kwa kuwafisidi wananchi wa Zanzibar. Na nyinyi wengine mnawafumbia macho haya, ikiwa ZAECA, ikiwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG, ikiwa mwingine yoyote, ikiwa hizo vyombo hivyo kama PMU mnaotumika kuhalalisha haya, mtakwenda kujibu kwenye mahakama za nchi hii. Haiwezekani.